Lakini uzuri ni ya kwamba jana tumekuwa tukiongea na my wife na mimi naamini neno la Mungu sana, na nikakuwa nikimweleza vile mimi siogopi na vile sioni watu wakuwe na msukosuko. Nikamwambia, akakuwa akinieleza watu wanatibiwa, nikamwambia kuna dawa na nikamwambia Biblia inasema kwa mbio mtu hataweza kukimbia, ushindi hauletwi na mbio. Na natamani kila mtu duniani angeweza kujua hili ya kwamba maisha iko katika mikono ya Mungu. Waliojenga the Titanic walipeana, walisign kila document, wakasema hii haiwezi kasink, this one it cannot sink, we have done the best, this one is not the kind that sink. Nafikiri hata nasikia walisema hata Mungu hawezi akafanya isink, but haikumaliza the first trip, it is sunk in 1914. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu by strength shall no man prevail. By strength shall no man prevail. Na ningependa dunia ijue hivyo, kwa sababu hata wale wasomi, nafikiri kuna wale wamesoma jinsi ya, na wametafuta utafiti jinsi ya kurefusha maisha ya mtu, na ile waliweza kufanikiwa ni kuweka mtu kwa ile inaitangwa hii kitu inaitwa nini ya uganga uganga hii, unawekwa unakaa sana, uko mgonjwa mgonjwa, umekufa na hujakufa. Hiyo kitu inaitwa my daughter? Sio ICU, kuna ingine life supporter. Thank you. Hata mtu akiwekwa kwa life supporter, huenda akae akae na siku moja akose kuamka, akae miaka 14. Huyo mtu kweli anakuanga wewe ama ni majini napumua, ni mwili tu inafanya kazi. Huyo mtu alisafiri kitambo sana. Mara nyingi naonanga hivyo. Ili kuambia sisi wanadamu ya kwamba nguvu zetu hazina uwezo mkubwa. Ule aliyetuumba ako na uwezo mkubwa, na kama tunaweza salimisha maisha yetu kwake, kwa Yesu tuko salama katika mikono ya mwenye enzi. Hapo nduko ndio tuko na ile usalama imeshinda. Mtu hayuko salama kwa sababu hajasalimiana na mtu wa corona. Mtu ako salama katika mikono ya Kristo. Mwimbaji aliimba akasema, leaning, leaning, leaning on the everlasting arm. I am leaning, leaning, leaning on the everlasting arm. Mahali pema ambapo mtu anaweza egemea na kuwe na tukio mahali ambapo ameegemea. Sijui kama ushawahi egemea mti ukafikiria inaweza kubeba uzito wako, kuiegemea ukasikia imesafiri, na wewe ulikuwa umeekelea uzito wote kwa ile mti, bali ulianguka pamoja na ule mti. Hivi ndivyo inavyokuwa kwa wale watu wanategemea vitu vyao. Wale hutegemea pesa, hizo pesa wanaziwacha hapa.